Chitab Kalenjin chetinyegei ak kabatisiet kokokoito kibagengeit nebo kabatisiet ak amitwogik en emet noton AFA kiloisiek 300 chebo katoldoleiwek chebo BT ak kerichek chekiriben tiong'ik en kobotik chebo county nebo Kwale. Kakwautiet noton ko kekanapta kabatisiet en county noton ole tetat keyai anan keyat kiwandet nebo minutik choton chebo cotton seed en komosta noton nebo Kihondo ole magat keboisien tanisiek 4 chebo keswekab minutik choton chebo cotton. Akot kounoton ko kakecher neranik tugul en emet koker kole kaitobonchigei anan akoker kole kachut kabatisiet asibit konyorchigei makatiat nebo kila betut. Akot kounoton komwoe kobatichoton kole wendi noton kokochin icheket boroindo nebo kobois akonyorchigei tetutik choton chebo bandab tai en emet.
Pamba ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi 52, lakini mwaka huo mmoja rais alipoingia bei ya pamba ilitoka kutoka 52 mpaka ikafika 65, ikatoka 65 mpaka 72. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumelipa 52 kama wakulima 20 ama 30, alafu ikabidi tuweke increment.
Kunao mwamko mwingine mpya ya watu kuingia katika ukulima wa mrangi, kwa sababu kidogo hata bei imeenda juu kidogo. Mimi juzi niliuza gunia zangu tano na nilikuwa nikinunuliwa shilingi 85 kwa kilo.
Na hilo ndio mimi ningependa kuhimiza nyinyi kama wakulima, turudi shambani tukalime. The minimum amount ya pesa ambayo tunahitaji kupata kwa huu mradi hapa ni karibu milioni 100 ambayo itaenda kwa mifuko zenu wakulima.
Nami sitaki tuseme tu double, tuongeze mashamba, tuongeze members ambao wanapanda pamba sehemu hii. Mkipanda mnajipea pesa. Kama tumesema pandeni, baada ya kuuza tumia kwa school fees na kuongeza mbegu tunaleta, tumekosea? Si ile pesa rais alisema.